Pe Yesu makofi matamu.
Yes, Lord.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Hebu weka mstari, kama wewe mwanafunzi weka mstari hapo. Ni padogo kwetu. Tufanyeje basi? Basi tuende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tuifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao, na walipofika Yordani wakata miti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani nilikiazimwa kile mtu wa Mungu. Akasema, kiliangukia wapi? Akamwambia mahali. Akata kijiti akitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono wake akakitwaa. Wana wa manabii manake ni watoto wa nabii wa manabii. Manake roho ya unabii iko ndani yao, maana yake utendaji wa kinabii uko ndani yao.
Ndio. Yes.
Wakasema mahali hapa tunapokaa ni padogo, hapafai tena.
Ndio.
Sasa tufanyeje basi? Twende tuvuke Yordani tukakate miti. Wakaenda wakafika Yordani wakakata miti. Basi hapa mmoja wapo kile chuma cha shoka kikaangukia kwenye maji. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, hiki kiliazimwa.
Ndio.
Kama kingekuwa changu sawa, kama kingekuwa kwa mtu ninayemjua sawa, lakini hiki kiliazimwa, na kipata wapi tena? Chuma kimedumbukia katikati ya maji, nafanyaje? Akaambiwa kata kijiti.
Yes.
Nafikiri watu wa science watasema, inakuwaje? Chuma kimeingia kwenye maji, huyo mtu anasema nilete kijiti, mbona hakuna uwiano? Inakuwaje? Akasema acha hizo, kuna kuongezeka.
Yes. Ndio.
Kama kuna kuongezeka, hata chuma huvutwa na kijiti.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Tumekaa kwenye kizazi ambacho hakitaki kufanya kazi, watu wa Mungu. Kumbuka hawa ni wana wa manabii.
Ndio.
Maana yake wanatumika madhabahuni. Maana yake wanatoa pepo, maana yake wanatoa unabii, maana yake wanaombea wagonjwa.
Yes. Yes.
Lakini wakasema haitoshi kukaa madhabahuni, haitoshi, twahitaji kuongezeka.
Ndio. Yes.
Lazima twende porini, lazima tukakate miti.
Yes, mama.
Tunaachana na unabii, tunaachana na kutoa pepo, tunaachana na kuhubiri.
Ndio. Yes, mama. Ndio.
Lazima twende porini, lazima tukakate miti, lazima tuanze ujenzi.
Ndio. Yes.
Wangapi wananielewa? Inua mkono wako juu.
Yes, amina.
Wana wa manabii wakaacha mimbari, wakaenda porini kukata miti.
Ndio. Yes.
Wanahitaji kuongezeka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Wakati unakata miti, shoka likaanguka. Haleluya.
Yes, amina.
Mtu akalia, akalia, akaumia. Akasema, unaona sasa tumezoea kuhubiri, Tumezoea kutoa pepo, unatuleta huku porini. Hatukuzoea mambo ya mashoka. Haya, shuma kimezama.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kanisa la Bwana, ili uongezeke lazima ufanye kazi.
Yes, amina.
Lazima ukakate miti porini.
Ndio.
Watu wanapenda kuvaa vizuri, wanapenda magari mazuri, wanapenda nyumba nzuri, hawataki kazi.
Ndio mama. Yes.
Natamani niwe na nyumba, natamani niwe na gari, natamani nivae dera, natamani nivae suti. Hataki kufanya kazi. Nenda porini kakate miti.
Ndio. Yes.
Mpe Yesu makofi matamu.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Penye kukata miti kuna vitu vingi sana. Kwenye pori kuna nyoka, kuna machatu.
Yes.
Penye kukata miti kuna mingine haifai
Ndio.
kwa ujenzi, mingine imepinda pinda, unaiacha. Unapata miti mizuri iliyonyooka, unaikata kwa ujenzi.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mtu wa Mungu, kila kwenye baraka zako kuna maumivu.
Ndio.
Sio vitu vya kuokota okota, kuna maumivu.
Yes.
Rafiki kama hakufai, kata chini.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haina haja kuwa na watu 500 kwenye simu yako hakufai, wewe kata chini.
Ndio mama.
Kikundi hakikufai, kata chini.
Ndio.
Group halikufai, kata chini.
Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Bwana asifiwe. Lazima tufanye kazi, watu wa Mungu.
Yes, amina.
Lazima tupende na kazi tuipende. Haleluya.
Yes, Lord.
Yaani tunaishi kizazi ambacho kinataka vitu vya hapo hapo. Yaani nikae tu hivi kwenye meza hapa. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Nikiamka milioni 5 hizi hapa. Haleluya. Hakuna.
Ndio.
Kakate miti porini.
Ndio. Yes.
Weka genge la nyanya, weka genge la bamia, nenda kauze mchicha.
Ndio.
Fanya kazi.
Yes. Ndio mama.
Hapo hakuna makofi. Hatutaishi kwa miujiza pekee. Miujiza iko pale pale na kazi iko pale pale.
Ndio. Yes.
Muujiza ni kitu usichotarajia, ghafla kinatokea, lakini kanuni ya kazi iko pale pale.
Yes. Hi.
Unataka ongezeko, tunakupaka mafuta, nenda ukaone fursa, nenda ukafanye kazi, nenda kakaange samaki wewe, nenda kakaange dagaa mchele wewe, nenda kauze mafuta ya kula, nenda, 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 nenda kakate miti porini.
Yes. Yes, mama. Yes. Ndio. Yes. Ndio mama. Yes, mama. Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Yes.
Haleluya.
Amina.